Mashabiki wengi wa Yanga amenitumia kaka clip haka kana kuonyesha jamaa wanamwaga mwaga sembe uwanjani. Guys, ngoja niwaambie kitu kimoja. Huo ni uchawi wa kitoto sana. Alafu ni uchawi ambao unatumiwa na Simba. Ina maana jamaa wana mahusiano mazuri na Simba. Simba wamewapa huo uchawi wa kumwaga mwaga sembe uwanjani. Lakini niwaambie tu kitu kimoja. Huu hasa Simba mnaoanzisha dhidi ya Yanga sio mzuri. Yaani unatuwekea sisi wakati mgumu sana mashabiki. Kwa sababu hamwezi kwenda kuwasaidia wale watu wakamwaga mwaga unga uwanjani. Lakini sio mbaya. Yaani leo acha kumwaga unga, hata waingie na mizoga uwanjani. Hamna njia yoyote ya kutoka. Naona mashabiki wa Yanga wengi mmenitumia inbox mkionekana mnashtushwa na kile kitendo, lakini niwaambie tu kitu kimoja. Leo adini tudai. Hamna njia yoyote ya Silver Strikers kuwazuia Yanga wasiende hatua ya makundi, hata waingie na mizoga. So ile kumwaga mwaga mboga, si unga unga, mbolea, majani ya stawi, hata waingie na mizoga uwanjani leo ni njia moja tu, Yanga kumfunga goli nyingi Silver Strikers, Silver Strikers kufungwa goli nyingi na Yanga. Nothing. Umwage unga, umwage poda, sijui Simba tuwasaidie kuwapa mizimu, tuwasaidie kuwapa mizoga, tuwasaidie kufanya chochote. Hamna njia yoyote ya kuokoa. Mi wananchi, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hawa mbwa washaingia kwenye mfumo, washakuwa na pressure, washapagawa. Yaani wewe cha msingi mimi hapa niko najiandaa saa 3:30, saa 4 kasoro tukutane Benjamin Mkapa. Nothing, no way. Yaani hamna njia yoyote ya hawa wapumbavu leo kuponyoka Tanzania hii. Mimi nawaambia ukweli, yaani leo ni nyonga chinja, piga goli za kutosha kweli kweli. Tazarau na mwaga unga. Yesu bilini. Mimi nawaambia kitu kimoja, huu uchawi wa kizamani sana. Kama ungekuwa uchawi unacheza mpira, Simba tungekuwa bingwa NBC misimu yote. Maana si uchawi tunaweza. Lakini mbona tunafungwa kila mechi na Yanga? Quality. Wananchi relaxini, mlonitumia hii clip nimepokea na nimeiona na nawashukuru. Muendelee kunitumia habari zingine, lakini kwenye hili nothing wanachoweza kufanya. Yanga lazima aende makundi.